Kila ifikapo tarehe 8 mwezi Machi ya kila mwaka tunaadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake duniani, ambapo tunatambua mchango wa kina mama na kusherehekea mafanikio yao katika nyanja mbalimbali za kimaisha. Kupitia kauli mbiu ya siku hii kwa mwaka huu ambayo inasema ubunifu na mabadiliko ya teknolojia chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Sisi kama wanawake wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari kutoka kituo cha makao makuu Bandari ya Dar es Salaam na chuo Bandari, tulitumia kama fursa muhimu kwetu kujitathmini sisi tukiwa kama watumishi wa umma, tuna mchango gani katika kuhakikisha tunachangia maendeleo ya teknolojia, lakini vile vile kuhakikisha usawa wa kijinsia katika sehemu za kazi. Na hii ni kwa kuzingatia kwamba kuna mazingira gani ambayo ni wezeshi kwa wanawake na wanaume kufanya kazi kwa pamoja ili kuyafikia maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo niwape rai na wenzangu na kina mama wengine wote katika nchi yetu na nje ya nchi, tuitumie siku hii adhimu kuitafakari kimkakati zaidi. Sisi kama wanawake tunakuja na mbinu gani mpya zitakazowezesha kuleta chachu ya maendeleo katika taifa letu. Lakini pia tuangaze ni namna gani ukuaji wa teknolojia unatusaidia katika kutatua changamoto katika maeneo yetu ya kazi, jamii zetu zinazotuzunguka na taifa kwa ujumla. Katika kuyatambua haya na kutafakari kwa kina, wanawake hawa kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari, ambayo ni taasisi wezeshi na kiungo muhimu sana katika biashara za ndani na nje, tulikaa kwa pamoja na kuona namna bora ambayo tutaweza kuunga juhudi za rais wetu wa awamu ya sita Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuleta matokeo chanya kwa wanawake. Kwa hiyo kupitia michango ambayo tulichangishana sisi wenyewe, lakini vile vile na kiasi kikubwa kutoka kwa management ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari na wadau mbalimbali ambao tunafanya nao kazi kwa kila siku, tuliweza kupata michango ambayo imetuwezesha leo hii kuja hapa gereza la Segerea na kurudisha tabasamu kwa wenzetu wenye uhitaji. Kwa hiyo ziara yetu leo imeangazia katika maeneo makuu mawili. Moja ni ukarabati wa jengo la gereza la Segerea. Kwa hiyo kulingana na mahitaji tumewaletea vifaa vitakavyowezesha kufanya ukarabati. Kwa hiyo mtaona tumekabidhi, kuna ndoo za rangi, kuna simenti takriban mifuko 100, lakini pia tumepeleka msaada kidogo katika zahanati ambayo inatumika kituoni hapa, na kupitia michango yetu tumeweza kununua wheelchairs, vitanda kwa ajili ya wagonjwa, lakini vile vile tuna mashine za kupimia pressure, mashine za kupimia sukari. Lakini kama nilivyotangulia kusema awali kwamba kauli mbiu yetu imejikita zaidi kuangalia ni namna gani ukuaji wa teknolojia unavyoweza kuleta matokeo chanya katika maisha yetu. Kwa hiyo tumeweza leo hii kukabidhi vifaa ambavyo vitatumika kuiboresha bakery ambayo walikuwa nayo, na sisi vifaa vyetu vimelenga zaidi katika kuoka mikate. Kwa hiyo tunaamini kwamba wanawake hawa watapata ujuzi, kwanza namna bora ya kutumia vifaa hivi ambavyo ni vya kisasa na vya teknolojia hali ya juu, lakini pia ujuzi huu utawasaidia hata pale pindi watakapotoka na kurudi uraiani, ili waweze kujiendeleza na kujitegemea wenyewe kama akina mama wa taifa la Tanzania.
Kipekee kabisa napenda kutoa shukurani zangu za dhati Mamlaka ya Bandari TPA tunaposherehekea siku ya wanawake duniani kwa kuona umuhimu wa kuja kuleta tabasamu kwa mahabusu na wafungwa walioko katika gereza la wanawake la Segerea. Tunasema asanteni sana kwa kuwakumbuka hawa, pamoja na kwamba wametengwa na jamii, lakini nyinyi kipekee kabisa mmewakumbuka siku hii tunaposherehekea siku ya wanawake duniani. Na pia mmekuja pamoja na vifaa ambavyo vitawezesha ukarabati na hivyo ukarabati wa gereza, na hivyo kuwezesha mazingira ya hawa watu wanapokaa hapa wakisubiri hatima za mashauri yao yaliyoko mahakamani wataishi vizuri. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa kuwakumbuka hawa wanawake ambao wanahitaji wanapokaa huku gerezani wajifunze stadi za kazi kupitia kazi za mikono. Katika kulitekeleza hilo, mmetuletea vifaa kwa ajili ya bekari ili wajifunze namna ya kutengeneza vitafunwa, lakini pia Ni sehemu ya kujifunza ujasiriamali ambapo ni sehemu kabisa ya kutekeleza kauli mbiu yetu ya teknolojia. Je, wao imewafikiaje? Basi kupitia kazi za mikono watajifunza ili watakapokuwa wamemaliza muda wao kwa gerezani watumie ujuzi waliopata wakiwa gerezani katika kujitafutia riziki au kipato.
Ili mtoto ahifadhiwe hapa, ili mtoto apokelewe hapa, lazima awe na kesi ya jinai kwenye mahakama zetu, na kwa sasa ni mahakama za watoto ambazo ziko 6 hapa nchini, ni pamoja na mahakama hii, mahakama ya watoto Mbeya, mahakama ya watoto Tanga, mahakama ya watoto Arusha, na mahakama ya watoto Moshi na mahakama ya watoto Mtwara ambayo haijaanza kufanya kazi, lakini imekamilika kwa 95%. Muda wote tutaanza kufanya kazi. Kapasiti yetu tuna uwezo wa kuhifadhi watoto 60 kwa wakati mmoja, wa kike 10, wa kiume 50. Na leo hii tuna watoto 32 ambao wengi wao kwa kweli ni watoto kutoka nchi ya Burundi, watoto 20, watoto 4 wanatoka Ethiopia na watoto wengine waliobaki wanatoka Tanzania, watoto 8. Na tuna save mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani. Sababu kuu 4 za watoto kukinzana na sheria, na nasema haya tuyaangalie kwenye familia zetu, tukawaeleza akina mama wengine kwamba yapo mambo 4 yaliyofanyiwa utafiti na wenzetu wa Tume ya Haki za Binadamu, lakini pia na wenzetu wa Wizara ya Katiba na Sheria, na mengine sisi tunayaona hapa. La kwanza ni malezi yasiyo sawia, yasiyo sawasawa katika familia zetu. Kwa Kiswahili, kwa kilugha ile lugha yetu tunasema poor parenting. Malezi haya yanafanyika kwa kujua au kwa kutokujua. Unafikiri uko sawa sawa, unafikiri uko sawa, lakini kumbe hauko sawa sawa. Kwa hiyo nitasema kidogo kwenye hilo eneo la malezi ili tukayafanyie kazi kwa watoto zetu, kwa wajukuu zetu, kwa majirani zetu. Malezi ni dhana pana sana, lakini lazima baba na mama wahakikishe watoto wanalelewa katika mazingira ambayo ni sawa sawa. Kuna wazazi ambao kutukana ni ndio salamu ya asubuhi. Tunafikiri mtoto anafurahia matusi. Je, akitukana unategemea nini kwa huyu mtoto?